Ni mkuu wa wilaya, tutamtambulisha pale kwenye ndiye. Aha. Ndiye. Wazima kabisa.
CCM oye! Mashimo mengine katika matunda ya mama ni kwamba shule ya msingi Bukene imeonekana kwamba eneo lile halitoshi, wakaongeza iwe Bukene A na B zikiwa ziko hapa hapa. Mwenyekiti, niombe sasa mwenyeji atoe maneno kwamba wenyeji wamepanda tarehe 2, siku ambayo tulikuwa tumepanga kwamba katika wilaya ya Nzega kila kata ifanye maadhimisho kwenye kata yake, na kauli mbiu yetu kazi iendelee. Lakini lengo ni kwamba wapande miti na wafanye usafi kwenye maeneo ya huduma za jamii kama vile shule, vituo vya afya, ofisi za watendaji na kadhalika. Ingekuwa hapa ni mjini, wangeenda kufanya kazi ofisi ya mkuu wa wilaya. Sasa niombe baadhi ya viongozi
Cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Bado kidogo.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Na mbunge.
kama nilivyotangulia kwamba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa agizo lako ulilomwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, 500 alileta hapa na tayari ilitawanywa. Tunakushukuru sana. Lakini mgeni rasmi anataka walau mwalimu anapobaki au amesema neno. Wale wengine wote nitaomba tukitoka hapa tunaenda kituo cha afya. CCM oye!
La kuhitimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Hilo tutalielezea vizuri kwenye mkutano wetu tutakapokuwa kwenye mkutano pale, lakini niseme machache tu kwa tukio hili tulilolifanya hapa. Tunawashukuruni sana kwa kazi ambayo mmetupa ya kupanda miti. Hapa tumefanya kazi moja ya utunzaji wa mazingira. Tunaomba miti hii yote iliyopandwa basi ilindwe vizuri ili kusudi iendelee kustawi. Lakini hali kadhalika nimpongeze sana mwalimu mkuu wa shule hii kwa mambo mazuri sana wanayoyafanya katika shule hii ambayo imeweza kutoa ufaulu wa watoto. Mpaka amewataja na watoto wa kike kwamba wamefaulu, wamekwenda sekondari za vipaji. Hongereni sana na endelezeni sana shughuli hiyo mnayoifanya, msirudi nyuma. Changamoto mlizozisema, nimesema changamoto mbili hapa. Swala la walimu na madarasa ndiyo kazi ambayo tumekabidhiwa katika swala zima la kutekeleza ilani yetu tuliyoitangaza mwaka 2020 kwenda hadi 2025. Tuachieni, tutashirikiana na Mheshimiwa mbunge, mkuu wa wilaya na viongozi wote kuhakikisha kwamba inakwenda vizuri ili kusudi changamoto hiyo iishe. Na swala hili la AB haijaingizwa kwenye mfumo. Yako majina mengi sana ya asili. Kama hii inaitwa Bukene, hakuna sababu ya kusema A ama B, tunao majina mengi sana. Amesema atayafanyia utafiti. Kama imeingizwa kwenye mfumo, kama kuna uwezekano wa kubadilisha mfumo, basi hizi A na B ziondoke, yatajwe majina ya asili. Baada ya hapo niwatakie kila la heri na fanaka na karibuni sana kwenye. Haya, na nyinyi mjitahidi sana mufikie yule. Sawa sawa eh? Leo kuna sherehe gani ya CCM eh?
Haya, sasa kumbe mnajua eh? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Haya, asanteni kwa elimu eh. Asante sana.
Leo hii tuko jimbo la Bukene na tuna vituo vya afya kwa jimbo la Bukene viwili na jimbo la Nzega vijijini kuna kituo kimoja. Baada ya makubaliano yao ya kiserikali kuikabidhi hospitali ya wilaya kuwa hospitali ya halmashauri ya mji wa Nzega, jimbo la Nzega mjini. Kwa hiyo hapa tuko Bukene. Niombe sasa kwa utaratibu tulivyojifunza, tutaenda kuangalia wagonjwa katika maeneo mbalimbali, kuanzia pale OPD, tutaingia na kwenye hawa ndio wageni, mwenyekiti akiongoza msafara. Naomba basi kama kuna maneno mawili kabla huja kuwa nawakaribisha sana, karibuni sana kituo chetu cha afya. Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, dasi, ninyi mtapewa mafagio ya katibu wa wilaya. Katibu wa UWT, wewe utashika kwanja. Kwanja mnaenda kufyeka, nimeambiwa mna afya. Sasa naomba utuelekeze waende wapi kwenda kufanya usafi, na wale waliobaki ulisema kwamba tuokote okote takataka ambazo zimenani, si ndio? Jamani, naomba wale wengine tuzunguke kuokota okota takataka ambazo zimetupwa mahala ambapo sio eneo lake. Kwa niona nafasi moja kubwa ya uwakilishi. Kwa hiyo niwaombe viongozi, vaeni hapo, gloves zinatosha, ni nyingi. Yaani ukishashika moja, mwenyekiti wa UWT sijamuona hapo akivaa nani gloves. Upo. Madebe hayupo. Vijana
Yupo. Amejificha wapi? Gereja.
Jamani, baada ya zoezi sasa niombe wale waandishi wa habari wale mlioko hapa, nikianzia kulia kwangu kushoto kwao wa wilaya, yani Bukene mna bahati sana, amekuja kuripoti na kushiriki zoezi hili. Kwa hiyo wana Bukene tuna raha. Mheshimiwa diwani wa hapa na dasi wakifanya usafi. Haya. Basi nishukuru viongozi wangu, mkusanye huo uchafu baadaye utatolewa, kwa sababu ninyi tunashukuru sana.
Mwenezi kuna au kuna tosha mwenyeji wetu. Haya. Mama zangu, habari za asubuhi. Mama mlemo. Poleni sana.
Amataitiwela habageni bisebe na balulu. Kwa hiyo
Ni ngapi ngapi? Sabuni mbili au moja? Tumegawaje? Kama saba. Au moja tuchukue kwa mwingine. Kuna Mayo, ulitaka kuchukua? Mayo yeye ina
Kidogo angalia. Haya.
Kavulana kamzee kangu. Eh. Basi kamwanaume kangu. Eh. Yeah. Eh. Kanaangalia kama kananiona. Eh.
Mkuu wa wilaya Mise nayo akanyakagala wego nkutumira tumira matumizi g'abaana esheni sasa kazawadi lolo mayo nkomulagula tokino twa mwana esheni. Asante, pole sana, muendelee kupoka. Haya, asante sana.
Wengine tuanze kutangulia. Huku tuna.
Kwa maana hiyo sisi imetufariji kwa namna moja au nyingine kuja kufanya na sisi usafi kwenye kituo chetu cha afya Bukene, na pia mmewatia nguvu wagonjwa wetu, watapata nafuu mapema.
Na wote ambao tumefuatana nao, kwanza kabisa ninapenda nitoe shukrani zangu za dhati kutupokea hapa ili kusudi tuweze kufanya kazi ya jukumu letu kama chama tawala, Chama cha Mapinduzi, la utekelezaji wa ilani yetu. Moja ya jukumu kubwa sana tulilonalo ni kuhakikisha kabisa kwamba pia miongoni mwa jamii yetu, kwamba unapokuwa na jamii, unapotawala jamii, basi ni lazima uhakikishe kabisa kwamba hata afya zao ziko vizuri. Jukumu hili tumekuwa nalo tangu tumeanza kutawala nchi yetu, kuhakikisha kabisa kwamba tunakuwa na zahanati, vituo vya afya, hospitali za rufaa na kadhalika. Sasa utoaji huduma ni ngumu sana, lakini tuwatakie kila la